Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, kila siku ya Jumatatu end up tunaweka siku ya Jumapili zetu tunakutana Jumatatu fulani vya kinyama kabisa, tunaua kama sio kuchinja na yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii iwe kibongo, lakini pia tunakupeleka unya mwezini kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Don Dan Darajio, inakuwa imekaa safi kabisa, busy mani msanuaji hapa, ukiniita hivyo inakuwa imekaa safi kabisa. E bana, tunafahamu kwamba tarehe 28 ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo oh my god iliweza kuvuta hisia, lakini pia mashabiki wengi wanazungumza up this time kupitia mitandao ya kijamii. Lakini ukiachilia mbali siku ya tarehe 28 ma celebrity kupendeza, lakini pia Marioo kufanya vitu vya utofauti kabisa. Lakini kubwa ambalo limestick up this time kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na zile performance kutoka kwa wasanii ambao waliweza kujitokeza kupitia usiku wa launching party ya kwake The Kid. Unaona, mzungumzia Marioo Toto Badi. Sasa wasanii ni wengi ambao waliweza kuperform kupitia jukwaa lile pale, tunafahamu Rayvanny, Vanny Boy, Chui Ozewe kutokea Next Level Music, lakini pia tunafahamu tu kama Nandy pia naye aliweza kuperform kupitia jukwaa lile pale, lakini pia Whozu Yo Chibaba kwake Wema Isaac Sepetu naye pia aliweza kutokea na kuperform kupitia jukwaa lile pale, lakini wote walikuwa ni wengi sana. Juma Jux tunafahamu African Boy, mmoja kati ya mkali ambaye anatamba vizuri kabisa kupitia game la muziki wa Bongo Flava. Sasa debate imebaki kupitia mitandao ya kijamii, ni nani ambaye amekuwa best performer kupitia ule usiku wa tarehe 28? Yo, imekuwa ni doubt kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini up this time kama ni moja ya mtu ambaye umefollow mtandao wa Instagram, yani unatumia mtandao wa Instagram lakini pia kupitia mitandao mbalimbali, utakutana na clip ambazo zinamhusu Alikiba, ambapo mashabiki wengi bwana wamevutiwa na performance ambayo Alikiba ameweza kuifanya kupitia usiku wa Marioo. Kila mtu ukipita design kama anaposti clip ambazo zikimuonesha Alikiba akiimba live kabisa kupitia usiku wa tuzo. Lakini hii kubwa ambayo imeweza kutokea kupitia mtandao wa kijamii ni kuhusiana na moja kati ya mtu ambaye anapatikana kupitia management ya kwake Marioo, na mzungumzia Aba Process ambaye anasimama kama manager ambaye anasimamia kazi za Marioo. Yo, kupitia ukurasa wake wa Instagram design kama akuweza kulivungia hili na kuweza kuposti picha akiwa na King Zena, akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: "A life-changing event, thanks for one of the best performance in the industry." Yo, mena akamtagi pale King Alikiba. Design kama manager ameappreciate na compost Alikiba. Tunafahamu wasanii ni wengi bwana ambao wameweza kufanya performance, lakini kwa nini manager ameamua kumposti Alikiba? Design kama amekubali, lakini pia amekubali ile performance ambayo ameweza kuifanya na pia kumpa cheo kwamba ni moja kati ya maperformance wakali kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Yo mimi bana, hiyo ni kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, msanii, imekuwa inakuwa imekaa safi kabisa. Usiache kutufuatilia kwa kusubscribe kupitia Mino TV kupitia YouTube channel ili uweze kupata yale maujanja ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.